Amkeni, mmelala, mwamshe. Amelala huyo, amkeni. Keni tusikilize darasa. Shekhe amezungumza darasa lizuri sana, lizuri sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amkeni jameni, halafu niwaamsheni basi hata kwa dhikri kidogo ya Allah tabaraka wa taala, nikisema na nyie mnaitika taratibu, sawa? La ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah. Jameni, sote tuseme la ilaha illa Allah. Birere kule semeni la ilaha, na ofisi nanyi semeni, Goma yote iseme, Bujumbura nanyi semeni, Mombasa kule waseme, Kinshasa nanyi semeni, viongozi nanyi semeni, sote tuseme kwa pamoja. Raha si raha? Hamkeni sasa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu, naziomba rehma na amani zimwendee nabii wa umma Mtume Muhammadi. Jameni, kuna kiumbe ambaye akitajwa dunia lazima ingurume, Mtume Muhammadun. Hata kama watachukia makafiri, ni hivyo tu, ni hivyo, ni hivyo. Hata mwenyewe atavimbana avimbane, atapasuka mwenyewe, lakini huyu ni Mtume Muhammadun. Mada yangu nataka uweke simu hapa, uikamate ikafanye kazi nyumbani. Leteni, leta simu zenu, weka hapa. Hao watakamata kwa huyu, utawapa, utawapa we, atawapa. Mpango wa mwanamke duniani ndiyo chifu, ndiyo ambaye amepelekea baba yetu Adam kuyumba baada ya kumkuta pembeni kwenye ubavu wake baba yetu Adam, nafsi ilianza kuhangaika. Ndiyo maumbile yote, wa min kulli shay'in khalaqana zawjaini, kila kitu Mungu ameumba kusoto na kulia, tumjue Allah tabaraka wa taala. Allah kakupenda, kakutukuza, kakuheshimisha, kakupa nafasi yako wewe. Wewe ndio unatoka kwenye nafasi yako, wewe mwenyewe ndio unajitoa. Lakini ukiichukua nafasi yako mwanamke, kwa sababu hata Myahudi amegundua kuitawala dunia ni kumtumia mwanamke, kumtumia mwanamke. Mwanamke ndio ambaye anaweza kutusaidia. Hata wale majambazi wanapotaka kumkamata mtu fulani, wanamtuma mwanamke. Atamchukua tu, atamkamata tena, atampata vizuri sana. Ni kuwa kama sisi tutatulia, ni juu yenu nyie, litaskunu ilaiha. Si tumeambiwa hamtatulia mpaka muwapate hao. Hawa jamaa hawa na miaka yangu na miaka ya fulani. Anakwenda kuoa katoto ka miaka 22, yeye ana miaka 55, lakini kakiamua kumzeekesha anazeeka tena, anazeeka. Manake maamuzi nyie ndo mnayo, na nyie ndo mnaweza kututengenezea hii dunia na Uislamu ukaelekea, mkakaa vikao vya kusuluhisha au vya kuharibu. Hata rais hasemi kwa mke wake tena, anamwambia huko huko, hapa kwangu kayasemee kwa hizo imbwa zako zenyewe unatawala huko.
Simama wa nchi huyo, simama wa nchi. Manake na mzee anasema kuna wakati lugha haitoki vizuri ya baba. Tayari haiwezekani, yameumbwa na Allah tabaraka wa taala. Sasa ijue nafasi yako, na nafasi yako wewe ichukue kwa kuuvaa Uislamu, kwa kupenda dini yako ya Uislamu. Nafasi yako ukitaka usalama ni Islamu, Uislamu. Jana nimewaambia vijana mfano mdogo sana, nikawaambia kuna shekhe wangu tumekutana mimi na yeye sehemu moja inaitwa Ngozi, ni Burundi. Muislamu kama haujataka kuuchukua Uislamu wako, wallahi hauna valere hapo barabarani, na hauna valere, hauna valere. Akanambia shekhe, hayo unasema ni kweli, nimesafiri na vijana wangu wawili njia ya Tanzania, njaa imetuuma, tukaingia kwenye restaurant. Pale kwenye tumeingia kwenye restaurant, mimi nikawa na choo, nataka nende chooni, lakini nikawaambia mwe mkomande mkutwe mnakula. Yeye akaenda chooni. Hao walipotaka kukomande, walikomande chakula yenyewe, wanaona mtu anakula kwenye meza yake pale, ugali wa mahindi na nyama nzuri sana. Na wenyewe walipoulizwa wakasema tupe hivi hivi, wakawaletea mezani, wakaanza kula. Mzee anatoka kule, amefika pale na yeye ameisha nawa na sabuni, wanamuuliza mzee, tukupe nini servitero? Mzee akasema nipe kama hivi umewapa vijana wangu. Akasema mzee, wewe siwezi kukupa hivi. Kwa nini? Ah, siwezi kukupa, wewe ni Muislamu, hivi ni vyakula wenyewe sio Waislamu. Hii ni nguruwe hii. Hii ni nguruwe. Vijana walisimama wakambeba yule kijana serviteur ngumi. Mzee akasimama akaamua, mnampigieni, anatulisha nguruwe. Akasema mzee, mimi nimeona hawa sio Waislamu, mimi sikuona alama ya Uislamu, wewe nimekuona na alama ya Uislamu ndio hii. Allah anawasifu wacha Mungu kwa sifa nyingi, mpaka ameweka sijida, simahum fi wujuhihim min athari sujud. Alama ya sijida ni ya Uislamu, alama ya sitara ya hijabu kwa mwanamke ndio alama ya Uislamu. Vaa uone adabu. Utapanda bisi hapa na Kampala, umevaa vazi lako hilo, wallahi utakutana na mwingine amevaa vazi ya hilo, anakuwa rafiki yako, atakupa salamu, atakuwa ndugu yako. Akinunua muhindi atakupa juu ya hilo vazi tu, vazi. Na hata ukiugua njiani yatakuwa ya kwake, na salamu, mtapendana. Mkikutana na watatu juu ya hii alama mmevaa leo. Pendeni dini yenu. Kuna mbuzi nyingi zinapita barabarani. Mbuzi mnazijua? Zile ni mbuzi. Allah amemstiri mwanamke, anavua nguo. Vua nguo hiyo. Unavua nguo watu wote wakuone. Eti ndo maendeleo. Allah, Mabikira Maria, si wanaitwa Mabikira Maria? Unashindwa na wale wanavaa wanastiri. Hili ndio vazi la kujistiri, la hijabu ya Muislamu, la safari, la kokote. Onesha Uislamu hata kwa mabinti zako. Huyu ndio Uislamu. Alafu uvae Uislamu kwa dhikri, upende Uislamu. Dada mmoja anasogea anatuuliza swala, sasa Sheikh, mimi wallahi yenyewe nasema kweli, unasema ni kweli, lakini Sheikh, mimi nilifanya makosa. Ulifanya makosa, ulitupa msimamo. Nilikuwa na mimba, tuko kule ku maternite, tuko tunazaa. Alikuwa mama mmoja pale alikuwa anaita Yesu, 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 na mimi niko naita ya Allah, ya Allah. Unajua machungu ya wakati ule ni mzito sana. Lakini shehe nikaona yeye anazaa, kwa naita Yesu, na mimi nikaanza kuita Yesu, Yesu, juu nizae. Unamkataa Mola wako. La takunu kalladhina nasullah. Usimsahau, usimkatai Mola wako. Uislamu kina mama tunataka msimamo. Watoto wasome ni dini. Maana yake uwaoneshwe Uislamu wao. Nyumba yako wewe ndo wizara yako, inaitwa wizara ya mambo ya ndani. Kifaransa mnaita ministere, ndo mwanamke, wizara ya mambo ya ndani. Tena mna lugha hata mwe mmesimama barabarani pale, we na mme wako, mme anasemaga hivi, Bwana Ahmad, naam, hapa ndo nyumbani. Lakini mama anasemaga, Bwana Ahmad, hapa njoo kwangu. Takbir! Si ndio vile vinakuwaga? Hapa njoo kwangu, kwako wewe njoo ulipanunua, lakini panakuwa kwako.
Manake Allah tabaraka wa taala amekupa wewe, hapa ni kwako. Wewe ndo unajua kona zote za nyumba, wewe ndo unajua cha kuharibu na cha kutengeneza. Na wakati mwingine hawa mabwana wakikaa nyumbani wanaambia, wewe naye maneno yako ya mingi leo, siende kushinda kwa wenzako. Ukitizama vibao unatumwa chumvi, maana umekaa nyumbani sana. Allah ndo akasema twendeni, tuje alfajiri, tuje baada dhuhuri, tuje baada alishai, lakini twende kumagenge, bila hivyo itakuwa balaa. Eva fulani, si unipe huyo mwiko hapo. Mwe nabo huko kunyumba tu utakusaidia madami. Sawa, juu umekaa nyumbani, umekaa kwenye wizara yake, na Mwenyezi Mungu akakujalia wewe ndo ujifunze kuwaza kuweza wizara yako, na wizara yako imepewa sehemu nyingi, alivyosema Allah katika Qur'ani al-Karim, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah amejalia kati yenu kwanza, ili tusafiri vizuri, mapenzi na huruma. Hivi vitu viwili vimegawika ndani ya mke na mume. Kuna mmoja ana mapenzi na mwingine ana huruma. Na sana utamkuta mme ndo ana mapenzi. Mme anakuwaga na mapenzi, ndio yale yanahangaikaga, na haya ndio yanawaua wanaume. Akiona kubarabara eti ule wa mfupi ule, la, unasahau kama una mke mzuri ndani ya nyumba. Ni nafsi ambazo Mungu aliwazawadia hawa ambao ni waume zetu, nafsi. Sawa, yale mapenzi ndio yanamfanyaga aje na lugha nyingi na kupenda. Ni yeye ndo analeta hayo maneno. Wallahi na wiki silali juu yako, na wallahi anaiweka kweli, halali huyu. Na weti ulali juu yangu, huyu jambazi analala huyu. Sawa, analala vizuri, lakini anaitumia hii lugha kwa kuwa mapenzi ndo yanamtuma. Anatoka huko Birere anakwenda ofisi usiku kukutafuta wewe, amekaa tu kwenye kona, hautatoka. Nitatoka. Unatoka, imekuwa 4 ya usiku, imekuwa 5 ya usiku, wewe ndio uko unamwambia ni kama kwa insecurity. Mimi najulikana hapa. Unajulikana wapi bwana? Utarudi aje Birere? Nenda mapema. Ni mapenzi ndio yanamhangaisha. Wakati yanapomhangaisha hapa, yakikutana na huruma wako wewe, ndio tunasema msafara ni mzuri. Wewe mara nyingi una huruma, ndio Mungu amekupa mtaji. Mapenzi yanaruka, inaweza yakahama yake, lakini huruma inakaa, huruma inakaa, huruma inakaa, mapenzi yanakwenda. Mume kusema akupe ruhusa ufanye voyage inakuwaga vigumu. Juu nyumba anaiona chungu, nyumba anaiona chungu, analala inahesabu mabati, ndo ngali unafika kwenu leo. Eti alo, utakuja siku gani? Ndo ningali nafika nyumbani. Sawa, nitakuja siku gani? Maana nyumba, watoto umtupie, wallahi nyumba ni chungu. Lakini yeye akikuacha nyumbani anasafiri, wewe uko salama. Akuachie tu riziki. Mungu ameyaumba haya, mama, nenda unayaelewa. Kwa hivyo umepewa huruma, unaweza ukasogea mezani. Na saa nyingine kwenye sufuria kulibakia minofu mitatu ya nyama na sombe. Sombe si ndio ile ya majani hapa. Watoto hawali. Mtoke kule, hii mboga ni ya baba yenu. Wanapewa kisamvu huko ndo sombe. Wanakula ile, mama basi hata supu, toka kule, karamusi ya mingi ni ya papa wenu hii. Na unamsogezea mzee mezani na sombe, unakwenda kula naye minofu yote mitatu huko unampa, na yote anateremsha yote bila kusahau hata mwenyewe alimwekee. Hayako hivyo, si ndio hivyo yako? Si ndio hivyo hivyo jameni? Na we unafurahi sana, raha. Na muda atakugeuka, unalala na ngumi, na asubuhi uso umevimba. Mama Jacqueline pale anakuuliza, mama Rajab, mbona sura inavimba? Nilijigonga kumulango usiku. Unaenda kutengeneza chai na unamletea. Jameni, hii si huruma hii? Alafu ushindwe wewe kutawala nyumba wakati una mtaji ambao Allah amekupa. Ni kuchukua bike na karatasi kupanga vipi vipi nitaitawala nyumba yangu. Mapenzi. Waislamu, Ili neno mapenzi linachosha sana, alafu linaimbwa na wanamziki, linaandikwa kwenye magazeti, linaandikwa, maanake dunia inachoka kulielewa neno penzi. Mwenye nalo anapokuwa nalo anahitaji lilelewe, na nani atalilea ili penzi? Ndo mpango Mungu alikupa, akasema litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Mapenzi na huruma vyote nimeviumba. Kwa nini? Tumemuumba mwanamke ili mkatulie. We baba ukatulie, ndo akupe utulivu. Ndo unaonaga kwenye mapenzi panakujaga neno na kupenda, ndo lenye tulioea sisi wote. Ni neno linaitwaga neno la kihuni, lakini likawa la kihalali. Dokta, ni la kihuni na kupenda. Maanake unalianzaga kumpenda mtoto wa watu, sio mke wako. Tena unakwenda kumwambia nakupenda. Wewe unamwambia mtu unampenda mtoto wa watu. Nampenda. Kwa Sheikh, kwa nia nzuri. Kwa nia nzuri, alhamdulillah, limekuwa halali. Sasa haya mapenzi yanataka yapate hivyo viungo vyake. Hapana mchezo. Ndo dawa ya mapenzi. Wanaopendana wanageuzanaga, wanaitana majina mengine. Anamwita mwenzake mboga za sokoni, shu shu, na wengine anaitika naam shu. Haya ndo mapenzi, ndo haya yanatafutwa. Hata kwa nyie bitikizee, kwa mzee mwenzako hivyo hivyo, shu. Mtu anamwita mwenzake katoto, baby baby, na wote wanafurahi. Sawa, wanaopendana wanacheza michezo yao mingi. Haya ndio Mungu anataka, tena yana thawabu. Haya tunayapata muwahuni. Maana mtu unaonaga mapenzi mtelevizio tu na meza mate yo yo, wanapendana yo, na we una mme ndani. Badili ya kuchukua kwenye mafunzo ya Mtume Muhammadun. Haya, saa 4, saa 3 unakuwaga liua limoja linatengenezwa kwenye simu. Jua vizoei, ukimrushia ataguna. Au umesahau I love you shu, linarushwa kwa mme. Havizoei. Hata tizame mama zaujia, umesahau kidogo. Sawa. Manake havizoeleki mnyumba. Wakati ndio mchezo huyu. Huyu ndio mchezo wa ndani. Huyu unaitwa mchezo wa ndani, na Mwenyezi Mungu akatuziwia, akasema katika zile nyakati tusigongi milango ya watu min baadi salati alfajri. Baada alfajiri bado watu hawajawa sawa. Wamelala hovyo. Usendi hodi, salamu aleko. Unatoka wapi wewe? Nyumba haijawa sawa. Nyumba haijawa sawa. Sawa, labda kuna masahani juu ya meza utakwenda kuona yasoonwa, labda watoto wamelala barazani. Wa min ba'di salati dhuhuri, labda mzee amerudi nyumbani, amepambua nguo, amemkuta mama katika vazi la dhuhuri. Kuna vazi la dhuhuri, kuna mpodo wa dhuhuri, na muite hivyo hivyo mpodo wa dhuhuri, kwa sababu mzee anakuja. Unaona kama ni kalamu na karatasi ndio ambayo unasema mimi ni waziri wa mambo ya ndani. Kama hauwezi kazi toka, lakini hii ndiyo kazi ya thawabu, ndiyo kazi ya kukuelekeza kwa Mola wako. Mume amepokelewa, mume anapokelewaga na vijambazi huko, vinafanyaga makubwa mpaka mume anaona kama kichwa kinazunguka. No, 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 no. Je t'occupe ici. Je t'occupe, si ndio ile Kifaransa yenu? Na kuokipea hapa tayari, tayari gharama zote zinakwenda. Sasa unakalia wallahi mimi sijui nitafanya nini. Shehe nipe dua. Hakuna dua, kuna dawa. Na dawa ni wewe kugeuka. Kugeuka, kutazama mipango. Asikushindi huyu. Sheikh amesema wewe ndio umeweza. Fadhili ameanzia hayo. Kanipa mimi niingie. Mume anakaa. La ilaha illallah. Mtu atapiga hodi. Kwanza huyu wakati hakuna hodi. Huyu wakati watu hao mabwana wanapenda wabembeleze bembeleze tu, viumbe dhaifu. Vinapoteaga tu juu ya ile jamaa mnawekaga hapa.
Basi tukikiona mwasi yule, kama ni mwasi ile lugha yetu tayari anabadilika. Na huyu ndo yule wa nyumbani, hakuna tofauti yoyote jamani. Huyu ndo ule wa nyumbani, hakuna tofauti. Wewe umeleta roho nyumbani kuna mimi sionagi vrema, acha sasa avitengeneze. Sogea kwenye meza yake. Wanapenda wakati wanakula, usogee na kakisu kidogo, unamkatia katia kidogo ile nyama, unamtolea tolea samaki kidogo kwenye mwiba. Tishi bilibili vitu ya vile iko no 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 no, hakuniuza mie, vinakushinda. Amepumzika kailula, ametoka mme anashindikizwagwa, shindikizwa kidogo mpaka kwenye mlango kidogo. Wallahi mi kuna sana semaga, labda ningelikuwa mwanamke ningewaiba waume mwe wote, hamfai. Mme anashindikizwa mpaka mlangoni kidogo, kishindikizwa kidogo. Watu wazima hapa siku hizi vinaharibika, lakini wazazi hapa ambao wana umri wa zamani walipata bahati walikuwa wanasomeshwa na wazazi wao. Leo kimkokota binti umwambie eti mama vile vya mingi mimi navijua. Ulivijua wapi mwanangu? Waambie wazee kama wamekaa na waume zao wakazaa watoto 9, 10, 12, walipata zile radhi za wale wazazi waliowasaidia. Pamoja na kuwa vilikuwa vijao maendeleo sana, lakini walikwenda navyo hivyo hivyo. Analeta chakula kwa mme, anapiga magoti kidogo kwa kumpa mme. Analeta chakula kwa mme, anachutama, sio kusujudu, anachutama kidogo kumpa maji ya kunywa. Anajua gisi nitatoa, maanake anaziwia zile njia zote za kuibiwa mume wake, zote anazifunga na anaelekea kwa Mwenyezi Mungu kufanya ibada, kumlilia Allah tabaraka wa taala kila wakati juu ya kumsaidia kuweza kuilinda na kuichunga ndoa yake. Mume anashindikizwa mlangoni, ni michezo, anaagwa. Jameni, beze tunaionaga ku televizio, beze unarudi nyuma kidogo, usimpi moja kwa moja, narudi nyuma kidogo. Yaani michezo michezo tu, ndio mapenzi. Nakusudia mabinti zangu ndo nawaona humo. Tayari unarudi nyuma kidogo. Na haya mlikuwa mnayafanya muuhuni, sasa leo imekuwa ndoa hakuna. Alafu anakwenda mme, unamuinulia dua kwa Allah, nilindie naye. Huko nje kuna majambazi, Allah nilindie naye, uniongozee naye, umkinge na shari. Dua ya mke inapokelewa na Mwenyezi Mungu juu ya mume wake, inapokelewa na Mungu. Hata laana ya mke inapokelewa na Mungu juu ya mume wake. Laana benye unanifanyia, wallahi inashtaki kwa Mungu, Mungu atapokea. Na sisi tunawaambia hawa jamaa, ogopeni kushtakiwa kwa Mungu na wake zenu. Ogopeni kushtakiwa kwa Mungu na wake zenu, ogopeni. Machozi ya mwanamke yakipanda juu italipwa hapa hapa duniani. Wanaendaga banaikaa huko mubuhawara, wakishamuiba njoo anakuya, mke wangu, wallahi Mungu alisema kweli, wala takrabu zina, ni kweli kabisa. Ule bibi alinimaliza vitu, wallahi nisamee. Wanarudiaga, wanakujaga, wameshaharibikiwa. Kwa hivyo dua inasaidia pale, rudi ndani na dua. Amepiga paa kidogo, mfurahishe furaha ya mwisho ile ya wahuni. Anageuka kidogo, si ukuya kidogo, anarudia nyuma, mpaguse hata kidogo. Niliona kama shemizi yako ilikuwa haiko sawa. We naye unanikawiza kazi. Haya ndio yanahitajika. Na siku nyingine hii inaitwa na wahuni, akipita dada barabarani, anageuka mpitsi, akigeuka kidogo mfinyie jicho kidogo tu, anakwenda na tabasamu. Unafanya tawasulu ya ile tabasamu. Allah, tabasamu ya mume wangu iwe sababu kupokelewa dua yangu ya Rabbal Alamin. Allahu akbar, Allahu akbar. He, makubwa yamo. Mume anapokelewa. Karibu mume wangu, unaingia ndani na mvua soksi kidogo, Namkandakanda kidogo, labda kusema apate riziki ya leo, amengoja kutwangana ngumi huko, we haujui, au ni mwizi ameiba vya watu huko, ndo riziki unakula. Kwa hivyo haya yote mkande kidogo juu, wanapata riziki mjia nyingi sana. Haya ndiyo mawaddatun wa rahma. Siku zingine tulishane jameni, yote haya tuyambiliane. Sekonda 21 ameingia 200, hii wanaita charger charge. 200, 200, zunguka naye kidogo, 200, mwende mbianze leo. Semeni inshallah. Kuvianza ni kazi. Ni kama vile mashekhe wanakaaga kwenye suluhu, mke ana makosa, wanamwambia muombe msamaha mume wako. Unakiona kinavimba sasa, kinavimba, mulombe msamaha mume wako, si mulombe, kinavimba, kinavimba, hajui kulomba msamaha. Ingia chumbani we mwenyewe ukae na kibambaza. Jipe mazoezi, kibambaza nisamee, kibambaza nisamee, ili vizoeleke. Hakuna kitu kinammaliza mtu kama kumwambia samahani. Hata vilipanda, nisamee mume wangu, nisamee, hata ilikuja hasira. Sasa yeye anaingia na ngumi na wewe unakuwa na maana, unaingia kwa mtu ghafla, hodi hodi hodi, unamkuta mmoja ana kidaje, mwingine yuko na mwiko. Bwana, kuna nini? Ah, hakuna kitu. Hapa kuna kitu, hapa hewa imeisha haribika. Jamani, ujumba ni mpango rasmi. Kwa mama wanakuwaga wanahusia, hakuna kitu kinamvutia mwanaume kama usafi wa mke, sio usafi wa harusini. Tunavisema sisi si ndo waume, usafi. Hakuna kitu kinavutia kama mavazi ya ndani. Mavazi ndani hakuna jilbabu, ndani kuna kaptula, kuna kola iko inapita pita hivi, akikohoa kidogo unaitika be, ulikuwa unaniita, ah, mimi sikuwa nakuita. Hayo ndio mafunzo ya ndani, hayo ndio yapo, maji ya kunywa nini kinasogezwa. Hii ndiyo mission ya mwanzo ya mume. Rehe nzuri nzuri, labda una maradhi, kuna mtu ana bahati mbaya au nzuri maradhi kwa hapa, ndio hivyo tena, akilipandisha mbu anakufa. Jaribu jaribu ule vitu, kuweka kidogo hivyo taratibu taratibu, nini nini, unasafisha hapa, pana mota mota vizuri hapa, vizuri vizuri kidogo, meza nzuri nzuri, nyumba sio ukiingia chumbani ndio umetoka kuzaa, vimalenje vyote biko juu ya kitanda. Sasa nifanye nini? Majibu ya toa toa toa, tukosoane, tuishi na hawa jamaa. Toa kute safi, weka mbali, anataka kuja aone raha, maji yamepelekewa kukoga, na siku nyingine kakoge naye, wewe ndo kamchokoze kakoge naye. Haya ni mafunzo ya nyumba ya mbora wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Jibu halikutoka kwa hawa, jibu libaya linatoka eti mtu anamwita mme kwa jina, Ahmadi, hivyo Ahmadi mnyumba, Ahmadi mnyumba, huyu mtoto wa nani huyu? Kalelewa na nani? Kazaliwa wapi huyu? Aliogotwa wapi huyu? Huyu uliogota barabarani Ahmadi. Wewe ulioa uliolewa? Yani kuna vitu ambavyo tumeambiwa tukuzindueni kina mama juu ya mfumo huyo wa Allah tabaraka wa taala, kuepuka kabisa yale ambayo yanaweza yakamuudhi mume. Kisha tuzoe kuzificha siri za ndani. Siri zinahifadhiwa, sio kila mtu. Jamani, kumjua rafiki kuna kazi. Chumbani haingizwi mtu yoyote, na hivyo vitu vinawaharibieni sana. Eti huyu njoo rafiki ya huyu njoo atabeba bwana kesho, kesho ulaumu, huyu njoo atabeba. Ndio vinatokea, utakuta unalia jicho moja kesho, mbona machozi jicho moja, walibeba bwana. Bwana, tuzungumzie huko huko kidogo, nataka kumpokea mpenzi mbali, unaingiza mpaka chumbani, haujui mwenyewe atakudhuru. Hichi ni chumba cha wewe na mme wako, sio chumba cha kuingiza kila mtu. Hichi ni chumba cha mtu, maana yake ndio siri za mtu ziko mle ndani. Komaeni, komaeni, twende salama. Tuwalee mabinti zetu katika mifumo ambayo wakituona sisi na wenyewe watakuja kuchumbia, wataambiana, ukitaka kuoa kaoe kwa ule mama. Ule mama watoto wake masha Allah, watoto wake amewalea vizuri sana. Watoto wake hakuna nusura yetu bila kuwa dini.
Dini ndio kitu ambacho kitatunusurisha sisi tuweze kupata mwangaza ambao unaweza ukatusaidia. Ni dini, ni dini. Weka shura na wanao. Mabinti wanaharibika juu ya ukali wa mama. Mama ni mkali sana, hana urafiki na binti. Binti amekuwa katika kuenda shuleni, kuna kijana tu atamwita siku ya kwanza, siku ya pili hataki, siku ya nne, baadaye ataona jipe inasimama mbele yake, nikusaidie nikufikishe mbele. Baadaye ataona dolari ndio imeandikwa telefoni. Jua hapa kwenu naona kuna hatari sana, nasikia wanakwenda mpaka muwaporo, kwenda mpaka muwaporo, kwa sababu hakuna maandalizi yenyewe mko mnafanya. Yaani wewe unajua tu akishakula anakula, si anakula hapa bure, ameharibika. Si kula tu, anahitaji pia chakula cha akili, anahitaji ukae naye, mwambie dunia ni hivi mwanangu, dunia ni hivi. Hayo ambayo wewe unayafikiria, na mimi nilipita emo, lakini nilinusurika. Usendi hivi. Hakuna mongo kama kijana. Kijana ni mongo ili tu aupate mwili wako, na kesho utaona mimba, utaona mimba, na kesho anaweza akakutupa au akakupeleka pasofa. Pawe shura. Nyumba ya Waislamu inahitaji shura kila siku. Wanangu, wanangu, njooni tukae kwanza leo hapa tuzungumze kirafiki. Wana shida zao hawa mabinti, wana shida na wenyewe zile ndogo ndogo, mpe, mwambie imalize shida na we hivi, lakini twende hivi. Alafu mfungue macho sana kufata, kwa sababu tunaharibikiwa. Na haijakataa kumchumbilia binti wako. Ukimwona kijana masha Allah yuko vizuri, ameelekea vizuri, si vibaya wewe mwenyewe au kumuona mwanadini fulani, nataka yule kijana angeoa huyu binti wangu. Lakini we kama shekhe wangu, tumia njia zako zote, tumia akili zako zote. Labda mimi asioni, labda niko na sukuma ng'ombe zangu hapa natumia, lakini nampenda yule kijana. Alafu inua dua kwa Mola wako, insha Allah anaweza akasaidia. Ni zile dua, ni zile dua hata kati ya we na mume, ni zile dua unaweza kusoma ndani ya maji mkayanywa nyumbani ya kutuliza hali. Unaweza kusoma ndani ya maji ukampa mme na we ukanywa. Maana usitengenezi dawa ya mapenzi kumpa mme tu, na we unywe juu, mpendane vizuri mwote wawili, sawa? Sio tu yani pande sawa, mwote mpendane, maana mshirikiane kwenye kheri. Wataawanu ala albirri wattaqwa, shirikianeni katika mambo mazuri na ya taqwa. Ukiitawala nyumba yako, hata wale wanaitaga wawifi, mara nyingi utaona uadui unaanza. Maana yake wanaanza kuwa umempa dawa kaka yao. Maana yake na hizi vita nazo ni nyingi sana. Wifi anataka tena aje atawale nyumba ya mama muolewaji. Wifi huyo huyo ndo anakwenda kuingiza fikra kwa mama wa mme. Waishampatia dawa. Mama wa mme naye hakuwa umo, anajenga kitu. Chameni wawifi, muwaache wenzenu wajenge maujumba, muwape hiyo bahati na wao. Ujumba ni raha jameni, uendelee mpaka kuzikana. Ujumba ni mtamu, uendelee mpaka tupate vizazi vilivyokuwa vizuri. Kama amekwisha olewa huyu mama, vitimbi vinaanza kuzunguka, huyu anapita huku, huyu anazunguka huku, tukaharibu tu ile nyumba, aende tutaoa mwingine. Haya si dini, haya si dini. Ndoa haiwezi kuharibika tu kwa vupu vupu, hapana. Ndoa ni mithaqun ghalidh, ni mafungamano ambayo yasudire, mithaqun ghalidh, mafungamano ya kilo, haiondoki hovyo hovyo. Tukae, mashekhe wasimame, huyu baba wamtulize, mashekhe wasimame, huyu mama wamtulize, naswaha iwe, baraza zitendeke na kuziwia haya yote. Ndio maana nimekutumeni kuweka shura mara kwa mara, shura ndani ya nyumba, na mara kwa mara kusoma visomo vya dini ndani ya nyumba, na mara kwa mara Qur'ani iwe. Kuna wakati ibilisi anaingia ndani ya nyumba, utaiona chungu, utaiona chungu inakuwa nzito. Qur'ani isomwe ndani ya nyumba mara kwa mara. Alafu wakati mwingine watu wajitahidi kwenda kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanasaidia sana kulainisha nafsi za watu. Nafsi zinalainishwa ni kupitia mawaidha. Hauwezi kukaa tu mtu bila mawaidha. Kina mama mmekaa vizuri, panataka mashehe mnawaita, hata mkiwa wawili watatu, waseme tu.
Waseme tu umo ndio kunakuwa manufaa ya kuituliza nafsi ya binadamu, ili tuishi twende salama mpaka kufikia kule ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ameturidhia. Ndugu zangu, hii ni dunia. Hii ni dunia ambayo tuko emo, na hatuwezi kujipeleka sawa na akili zetu. Hapa tutajipeleka sawa na alivyotupangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukikataa yale aliyotupangia Mwenyezi Mungu tutaharibikiwa, vitu vyote vitakufa, alafu tutakuwa masul mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yanatosha machafu na mabaya ambayo labda binadamu tumepitia emo. Kila mtu ana yake, kila mtu ana uchafu, kila mtu umepita kwa haya, kila mtu umepita kwa haya, upungufu wa sifa ya kibinadamu. Lakini kuna wakati tunafikia tunasema sasa ndio tumefikia muda wa kuacha, yanatosha yenyewe tumefanya mabaya, inabidi tuelekee sasa kwa Allah. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardi, tuelekee tena kwa haraka kuupata msamaha wa Mola wetu, tukaipate pepo yake Allah ambaye upana wake ni mbingu na ardhi. Nitamalizia tu, nadhani kesho tutakuwa na vikao vitamu ambavyo labda mashekhe watapanua zaidi. Sawa na muda, acha nisimamie hapa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.